Na mtazamaji, taasisi ya usimamizi wa rasilimali watu IHRM imeahidi kushirikiana na serikali kuu katika kupata suluhu la gharama ya mishahara humu nchini, wafanyakazi wa umma na wafanyakazi ambao basi wanaendelea kuzeeka, ili basi latarajia kuboresha uzalishaji rasilimali miongoni mwa wafanyakazi. Haya yalibainika wakati wa taasisi hiyo ilipoandaa mkutano ambao ulihudhuriwa na waziri wa ICT Eliud Owalo jijini Nairobi. Pendo Karima na zaidi.
I'd also encourage us to please make sure that you
Ofisi ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo ipo tayari kushirikiana na Taasisi ya Usimamizi wa Rasilimali Watu IHRM ili kuhakikisha uzalishaji wa ajira na pia uboreshaji wa huduma za uajiri kupitia mfumo wa kidijitali.
Thank you.
Waziri Owalo amewahimiza washikadau katika sekta ya uajiri na usimamizi wa wafanyikazi kuhakikisha wanatumia teknolojia kwa ubunifu ili kuvumbua njia mpya za utoaji huduma kwa ubora zaidi ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
For us as HR professionals to remain relevant and drive change and transformation in our workplaces, we have no choice but to understand and embrace technology. We must also develop the right attitude towards technology and readily accept change so that we become the key change drivers within the organizations, as opposed to the people who are actually supposed to be driving that agenda but are resistant to change.
Waziri Owalo amewahakikishia Wakenya kuwa serikali iko tayari kuwekeza katika sekta ya kidijitali kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi wa nchi. Pia kuwahimiza waamini uwezo wao kwani ni muhimu katika kuchangia uimarishaji wa taifa.
For us as HR professionals to remain relevant and drive change and transformation in our workplaces, we have no choice but to understand and embrace technology. We must also develop the right attitude towards technology and readily accept change so that we become the key change drivers within the organizations, as opposed to the people who are actually supposed to be driving that agenda but are resistant to change.
Taasisi ya Usimamizi wa Rasilimali Watu hata hivyo imevumbua programu ya uchanganuzi wa vipimo vya rasilimali watu na kuitaka serikali kuhusisha taasisi hiyo katika kushughulikia masuala ibuka katika sekta ya uajiri na mishahara ya wafanyikazi.
Currently, we are having an application that will help us do our metrics and analytics, which was launched on 29th of July this year, called HR Metrics Analytics App. We are able to improve employee experiences. We can now do trainings wherever we are. I'm happy that my employer has given me 1 year to work from home. So employee experience has been enhanced by digital that we are having.
Suala la mishahara ya wafanyikazi wa umma limekuwa tatizo kubwa humu nchini, kwani fedha nyingi zimetumika kama mishahara ya wafanyikazi wa umma, hivyo basi kuwakosesha Wakenya maendeleo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.